Mchanga, mchanga mweupe, mchanga.
Nisikilize wewe. Tena nisikilize kwa makini. Mwambie mwanaume wako akome kutufuatilia. Na tena akiendelea kufuatilia mambo yasiyomuhusu atakipata cha mtema kuni.
Abavyeyi banje ngoma mumfashe.
Nadhani unanikumbuka. Mimi ndo nilimleta yule kijana mwenye miwani yule. Alafu leo nimemleta mwenye kofia.
Nadhani kwa jicho la kawaida huwezi kunijua. Lakini wewe ni mtu mzima. Nahitaji kile kitu ambacho amekupa yule kijana unikabidhi sasa hivi hapa.
Watevye. Ile dawa nilishaitumia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa yule kijana.
Hodi. Diva. Divaya. Shoga yangu utakunitoa kwenye leli sasa, maana naita Diva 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 mpaka nikose hata sauti ya kupiga promotion biashara yangu. Shoga, nimekuletea mzigo mama. Sema nao dugu, kazi kwako. Wache kuvaa vitenge hivyo kwa unaenda kanisani kila siku, si mkiwa paroko mtoto unashinda kutambia. Shoga yangu afu nimekumbuka. Hivi msiba ulitokea juzi hapo mtaani unauelewa? Mama, msiba hauna kula, msiba hauna kunywa, msiba hauna mikeka, utasema sio hapo shughulini wanakula mvua imenyesha. Shoga, na kibaya zaidi hata masaa matatu hayajachukua, huwezi amini mtu kaenda kuzikwa hivi. Unaamini kweli ndugu yangu? Mimi nahisi yani katika ile familia kuna mmoja kamtoa ndugu yake Filimaso. Na ndugu mimi ndo nakwambia. Sio unaniangalia ndugu, mimi najua. Wewe uko nyuma nyuma eka mkia.
Sasa sikia nikwambie. Yaani kwa jambo hilo unalosema wewe, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu mimi toka nizaliwe sijawahi sikia msiba wa namna hiyo wala sijaiona mpaka unavyoniona na ukubwa wangu huu.
Shoga yangu tatiza. Ushirikina upelo amenishangaza udugu. Eti oh, sijawahi kuona mambo kama udugu umezaliwa China nini udugu wangu? Ila mweusi. Shoga yangu pambe hizo sema nazo.
Hiki ambacho unakizungumza unakisikiliza vizuri au unaongea bora uongee?
Uzee watevye. Na naomba unisikilize. Nimeletwa duniani kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Sipo tayari kuona wanadamu wanahangaika wala kusumbuliwa na viumbe vya ajabu ajabu.
Hivi inawezekana vipi utumie mpaka akiba yako? Kwa hiyo unanifanya mimi ni mtoto eti? Unataka nichukue maamuzi magumu? Kila mtu ashangae.
Sikiliza wewe. We mganga huyu ujue atakugeuza mbuzi uliye me kimya.
Naomba unipatie.
Nimugende.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe.
Nimugende
Ehe, shingapi?
Kijola 8,000 shoga yangu, baji zima data jamani, wewe kunywa nyuma kama mkia unankera wewe. Ah, kuja kukustiri mwenzio unanichosha kila siku nakuona hivi, spend jamani, vijola hivyo sema navyo ndugu.
Mimi na 6,000 shoga yangu. Kijola nilichokipenda hapa ni hiki. Lakini mimi na 6,000.
Afu hata ogopi kijana nilichokipenda ndo hiki, mimi na 6,000. Kwanza nikala komela kuza sura kule mpaka na kwa vijola bure.
Kwa Kibonge. Kibonge. Sijapenda.
Nini?
Mimi sijapenda kabisa. Yaani umekuja mwenyewe nikusaidie, nimekupeleka kwa mganga, alafu unakuja unamfokea tena mganga.
Wewe kijana wewe. Kwa hiyo kunipeleka pale kwa mganga unaona tayari ushamaliza. Hivi unamjua vizuri yule jamaa? Au mimi unanijua vizuri? Yule mimi ni adui yangu na siku si nyingi litakufa jitu pale, mimi nakwambia.
Sasa nisikilize vizuri.
Mimi nakuomba ndugu yangu, nakuomba. Au masuala kuua achana nayo kabisa. Kwa sababu gani? Mimi ndio nimekupeleka pale. Mimi nitakuja kukamatwa na polisi kaka, mimi naogopa polisi kaka, naomba uniache kaka.
Asa na kuingizaje kwenye matatizo? Kwa sababu mimi nimeenda mimi na wewe pale. Hakuna mtu yoyote ambaye ametuona. Kwa hiyo kitu ambacho nitakifanya, nitamuua kimya kimya. Hakuna mtu ambaye ataona. Hizo shobo, achana nazo. Hata shobo.
Ah, mimi na shobo eh?
Shoga mimi kale siendi kuuza sura kusema nikifika pale wananishanga shanga kama midoli yao ananiambia shika mama nenda. Mama naenda kutoa hela. Kama una hela mama yangu endelea kuvaa vitenge vyako kama mtoto wa kanisa, shauri yako. Ndio maana utongozi muone kwanza. Miguu mirefu bado uvae vijola hivi ustiri miguu yako hiyo umeng'ang'ania tu vitenge vitenge. Naomba kijola changu. Unang'ang'ania chako.
Nikopeshe basi.
Mwali we sikopeshi, sio mbuzi kusema kupeka ndani atanuka. Sijui umenielewa? Na nita mbome usika rangi yako hebu kwendaga huko. Mkopeshe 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 bwana una. Watu mjini hawaishi hivyo, unaona hapo nyuma kwenye mashughuli uendaje, muangalie kwa yako kwa mbaya kwendaga.
Sasa wewe ananichamba mimi eti sura sura. Kwani aliniletea vijola vyake hapa kunichamba mimi nilikuwa na shida na vijola vyake.
Wema wangu umeniponza sasa.
Huyo Feruzi sasa, sio mimi. Maneno hayo kamwambie Feruzi. Ndio mwenye wema wake.
Ah! Buda, umekutana na vitu vya ajabu. Aya. Nashukuru kaka. Asante. Ila wewe umekuja, umetia sana huruma. Mimi nimekupeleka mpaka kwa mganga. Umenielewa? Mwisho wa picha wewe unakuja unanisaliti mimi. Nashukuru, nashukuru.
Kijana, kijana, kijana.
Kitumbo, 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 kitumbo. Nashukuru.
Hakuna kitu ambacho unakijua. Wewe bado ni mdogo katika haya mambo. Umenisikia? Kwa kuna baadhi ya vitu haupaswi kuviingilia. Tumia D mbili na S moja ya mase, buda. Tuondoke.
Ni D mbili na S ya mate. Tumia D mbili na S ya mate.
Kitumbo kapipa, anajifanya anajua huyu. Huyu si anajua. Sasa mimi nataka nimuonyeshe na mimi mwenyewe ni msela zamani. Kuda dade. Sawa, sinamfuata.
We kijana, usiingilie mambo yasiyokuhusu. Huyo mzee Kikoti mnayemfuatilia nyie ni mtu hatari sana. Ninavyokuona kwa umri wako, hutakaa mkamweza. Unajitafutia matatizo.
Mzee, wewe ni mtu mzima. Alafu usifosi nikuvunjie heshima. Thamani yako katika jamii ni kubwa mno. Hunijui na wala sikujui. Usinitishie na haya mavazi. Haya ni mavazi tu. Hata askari wanavaa. Hizi ni uniform mzee wangu. Naomba tuheshimiane katika hili. Naomba uniache na maisha yangu. Fanya ya kwako. Ya kwangu mimi yatakushinda.
Buda, una matatizo gani? Na kwa nini unanificha? Kumbuka mimi ni mpenzi wako. Una siri gani moyoni mwako ambao huwezi kuniambia mimi?
Siri gani ambayo mimi nakuficha? Sina siri yoyote mimi.
Buda, huko nilikotoka nimetokewa na kiumbe cha ajabu na kimeniambia nije nikuonye uache kufuatilia vitu visivyokuhusu. Sasa basi, nataka kujua ni kitu gani ambacho nakifuatilia na hakikuhusu.
Acha tu nikwambie ukweli. Kuna rafiki yangu alikuwa anahitaji msaada wangu, nami nikampeleka kwa mganga. Wakati tunarudi kwa mganga, njiani nikatokewa na kiumbe cha ajabu. Basi kuanzia hiyo siku mi naona mauzauza tu. Unajua hata ile siku ambayo nimekuita mimi tukutane, nilikuwa kweli nakuona kiskeletoni, yaani ni mwili ambao hauna nyama. Sasa sijui hata haya matatizo mimi yananitokea kwa nini.
Nashindwa kuelewa.
Kijana, mbona unaongea kwa kujiamini sana? Kumbuka, ulimzika ndugu yako katika mazingira ya kutatanisha, lakini bado ukomi tu. Sasa wewe endelea kutufuatilia, cha moto utakiona.
Nisikilize mpenzi wangu Buda, ili tuweze kuishi kwa amani kama mwanzo, naomba uachane na hivi vitu kabisa, usivifuatilie tena. Buda, wewe ni mwanaume wa maisha yangu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nakutegemea wewe, sina mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako, na nakupenda sana, siwezi ishi bila wewe.
Mayele, pole sana mwanangu. Najua uko kwenye msongo wa mawazo mengi sana, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Najua unapata tabu, unapambana mno kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako. Ndugu yako hajafa, yupo hai, isipokuwa wenzie wanamkandamiza ili wapate cheo chake walichokuwa nacho. Sasa basi, kuna kitu nataka nikukabidhi ambacho kitakusaidia. Ukiwa una shida yoyote, unatakiwa kuongea na hicho kitu. Ingawa vita unayoiendea ni vita kali sana, ila usikate tamaa, niko nyuma yako. Usiogope.
Unahisi leo ukipata matatizo mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakuomba babangu, acha kila kitu. Naomba tufanye maisha yetu, tuweze kutimiza ndoto zetu.
Mimi nishachana navyo na siwezi tena kufuatilia kwa sababu naamini wewe unanitegemea mimi na mimi nakutegemea wewe.
Kweli baba?
Mama, natamani kupokea msaada wako. Na ni kweli mimi nipo katika mtihani mzito sana. Nipo katika changamoto ambazo hata mimi binafsi zinanishinda. Lakini kuna swali najiuliza, na naomba unijibu mama yangu. Umejuaje kama mimi nina matatizo? Na kwa nini unataka kunisaidia mimi? Wewe ni nani?
Ni mapema sana. Shika.
Naomba nilijue hili. Unataka nini?
Mayele, shika!
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe. Mchanga. Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe. Mchanga. Ni mchanga mweupe, sababu